Despite the government's policy on mandatory basic education for all, in Turkana County, the program still faces huge challenges, and the government says it's well aware of that. Thanks to poverty, early marriages, teenage pregnancy, and other retrogressive cultural practices.
Shadrack Mitty. Katika taaluma yake alisimulia hadithi zilizo muhimu katika shule, vyuo vikuu na taasisi za elimu.
Licha ya serikali kubuni na kupitisha sheria kali za kudhibiti mila potovu na dhalimu ya ukeketaji. The highlight, however, of this year's examinations will be the decision by the government to allow all candidates who did not register for some reason.
Mtaalamu wa kweli ambaye aliwahimiza wale walio karibu naye kujitahidi kwa viwango vya juu vya uandishi wa habari. Wanahabari wenzake wanamkumbuka Mitty kama mshauri na rafiki ambaye alikuwa tayari kila wakati kusaidia au kushiriki maarifa yake mengi. Ken Mijungu, naibu mhariri wa KTN News, kwenye ujumbe wake wa rambirambi amemtaja Mitty kama mwanahabari aliyependa sana kazi yake. Augustine Oduor, mhariri wa gazeti la Standard, ameelezea mshtuko wake juu ya kufariki kwa Mitty. Amemsifu kama mwenye heshima ambaye daima alikuwa tayari kujifunza. Namnukuu, "Namwomboleza Mitty. Nimeumia sana moyoni. Kwa kweli nilisukuma mipaka yake juu ya kuripoti masuala ya elimu. Alikubali na alikuwa tayari kujifunza. Alibaki mwenye heshima, mtiifu, mpole lakini thabiti. Najivunia sana Mitty. Alipokuwa na maoni tofauti alisema tulijadili, lakini aliendelea kuheshimu. Uwezo wake wa kufahamu masuala ya sekta ya elimu kwa haraka na kuyatekeleza kwa kujitolea na usahihi mwingi ulikuwa wa kupendeza. Kwa pamoja tulisukuma kuripoti elimu kwa viwango vya juu ambavyo hatukuwahi kufikiria, tukiwa na hadithi ambazo zilisababisha mabadiliko ya sera na kuhimiza mageuzi. Tumempoteza mwanahabari aliyejitolea." Kizito na Mlanda, mhariri wa matangazo na ubunifu, amemwomboleza Mitty kama ripota makini na aliyejitolea.
Baada ya kula matunda ya mmea wa opuntia, mifugo wengi waliaga dunia, hivyo kuwalazimu wafugaji kuhama.
Rambirambi zimeendelea kutolewa na wanahabari wenzake ambao wameomboleza kifo cha Mitty.
Kwanza nitume risala za rambirambi kwa familia, ndugu na jamaa wa mwanahabari Shadrack Mitty. Ama kwa hakika nimehuzunika sana niliposikia tanzia ya Shadrack Mitty leo asubuhi, na kama unavyoangalia hata kwenye chumba hiki cha habari kidogo morali ya watu iko chini, kwa sababu Shadrack Mitty kama nilivyomjua alikuwa mwanahabari ambaye alikuwa amejitolea. Pamoja na kujitolea kwake, ni mwanahabari ambaye alikuwa anafahamu masuala ya elimu. Na leo hii ninapozungumza kuhusu Shadrack Mitty, ninazungumza kwa uhakika kwamba Shadrack Mitty amebadilisha mkondo na mwelekeo wa masuala ya elimu katika vyumba vyetu vya habari.
Pengo ambalo ameliacha kweli itakuwa ni vigumu sana kuliziba, manake ni mwanahabari ambaye alikuwa wa kujituma na alikuwa anajua ufasaha wa lugha kabisa. Mimi kama mhariri wake nikipitia zile taarifa ambazo alikuwa anaandika, utapata makosa madogo sana, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anakifahamu kile ambacho alikuwa anaandika na ilikuwa ni rahisi sana kuweza kuhariri.
I remember every day at least alikuwa anatuachia story moja ya education. At least kwa bulletin ya 7 na 9 hatukosi story ya education. So he was a guy mwenye alikuwa anajituma sana.
Hakika marehemu Shadrack alikuwa anajua anachokifanya katika sekta ya wanahabari ambao wanaangazia masuala ya elimu. Itafika kama vile tunajaribu kujipanga kwenda kupokea na kutangaza matokeo, yeye ndio atatuonyesha mpangilio vile utakavyokuwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye tutakosa fursa kama hii kupata mpangilio kama huo kutoka kwake, lakini tunashukuru Mungu kwa yote ambayo ametufanyia, maanake ni mmoja wa wanahabari ambao walikuwa ni waadilifu kama nilivyoelezea, na wamesaidia katika kuhakikisha kwamba masuala ya elimu tunapiga jeki hapa katika taarifa zetu za KTN News.
Tunawapa pole familia na marafiki katika kipindi hiki kigumu. Lala pema Mitty, utakumbukwa sana, lakini kamwe hautasahaulika.
Shadrack Mitty at Napetet Primary School in Turkana North Sub-County, Turkana County.